Data kama vipi? Ziko.
Endelea mwanangu, mimi kwenye rekodi.
Sasa kwa hiyo umeona hapa hivi tunaanza kutengeneza sasa mpasuo yetu pale. Umeona hii unaikunja kwa ndani alafu inakuja kulala kwa juu hivi. Kunja kwa ndani alafu inakuja kulala kwa juu namna hii. Kumbuka hapa tumboni tuliweka shape, ndio maana unaona huku inakuja hivi. Kwa hiyo unapokuwa unainyosha unatakiwa kuwa unaifuata. Unapokuwa unaifuata ndivyo ambavyo huwa inaleta shape. Umeona, baada ya kuwa tumemaliza hapo, tunasogeza hivi na hapa pia tunatengeneza kitu ambacho tumetengeneza upande mwingine wa pili. Usilazimishe, unajua yenyewe unaona kabisa sehemu ambapo inatakiwa kuwa kama hapa. Unaona? Namna hiyo. Baada ya tumemaliza sasa, unaona, unaweza kuona structure yetu ya mpasuo, na unaweza kuona namna gani kwamba huku imekuja ikaingia afu katoka kidogo, ndio kitu ambacho natakiwa kushape. Kwa hiyo tukishamaliza hapo sasa, tukishamaliza hapo, umeona namna hiyo. Kwa nini tulikunja kidogo hapa? Hizi uchafu za overlock hazitakiwi kuonekana. Kwa mfano usingekunja hapa ingekuwa inaonekana uchafu fulani hivi hapa. Kwa hiyo tutakuwa namna hiyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, kitambaa cha nyuma hiki tunakuwa tumemaliza zile plaketi zetu za mikono. Plaketi zetu za mikono namna hiyo. Kishamaliza hapo na kunja hivi, unanyosha hapo, unageuza hapa, kishanyoosha hapo, una kunja hapa linda kidogo. Unaona? Hali kadhalika mkono mwingine unafanya kama hivyo hivyo. Yes, baada ya kuwa tumemaliza sasa tunagundisha Mifuko. Mifuko jitahidi uitafutie either stiff laini au canvas laini. Usiweke canvas ile ngumu, kwa sababu kaunda yenyewe hujaweka canvas. Kwa hiyo unaigundisha kidogo mifuko yako ili iwe na muonekano mzuri. Umeona? Unaigundisha mifuko yako iwe na muonekano mzuri. Umeona? Ukishamaliza hapo, hii ya mifuko inakuwa iko tayari kwa ajili ya kushonwa tu, ila unahakikisha canvas yako imeshika vizuri. Canvas yako imeshika vizuri. Tukishamaliza sasa, tunazo topu za kwenye mifuko hizi hapa. Topu ya kwenye mfuko. Kwa hiyo tunayo hii canvas ngumu kidogo ambayo tutaitengeneza ile topu ya mfuko. Topu yetu ya mfuko ni kama ifuatavyo. Yaani kwenye habari ya kutengeneza design yote ya mfuko ni namna mteja wako atakavyopenda mfuko uwe, au wewe utakavyomshauri mteja wako, au wewe utakavyomshauri mteja wako mfuko uwe aje. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mawili, mteja wako apende au wewe umshauri mteja wako. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mbunifu kwenye mifuko. Umeona? Yaani kila kitu kinaanza na idea. Nilikuwa naongea na mtu wangu mmoja hivi wa IT, ananiambia kila kitu tunachotumia hapo kwenye simu, kwenye nini, ni idea za watu zinatumika. Kwa hiyo hata wewe unaweza kaanza na idea fulani ambayo unahisi kabisa hii nikiweka hapa itampendeza huyu mteja wangu bila shida yoyote, ambayo sasa hii ukiitengeneza hapo utakuwa unajivunia mbeleni kwamba this was my idea, mpaka leo hii inatumika na kutumika na kutumika, unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ukachengesha tu kitu kidogo kwenye kitu cha mtu mwingine alichokifanya, tayari ikawa idea yako na ukaanza kutamba nayo. Hey, yani kila kitu kipo, ila kuna namna fulani hivi wewe unaweza ukatisha kaonekana ni unyama sana. Kwa hiyo hope tutatengeneza kitu kizuri na unyama utakuwa ni unyama. Sasa tukishamaliza kutengeneza hii top, tunaigandisha sasa hapa, tunaigandisha hapa na hapa, naacha nafasi kidogo huku na huku juu inaacha nafasi kidogo.
Kishamaliza hapo, unakata hivi, unakata hivi, unakata hivi. Kishamaliza hapo, unakata hapo, unakata hapo. Kwa kinachofuata sasa, unakunja kwa kufuata ile top yako ulivyoitengeneza. Namna hiyo. Namna hiyo. Kwa tukishamaliza hapo, tunaenda sasa. Tukishamaliza hapa, tutashikisha kidogo uzi hapa, tutashikisha kidogo uzi hapa. Uzi hapo. Halafu tukishamaliza kushikisha na chini huku pia tutashikisha. Tutashikisha. Tukishamaliza kushikisha kwa chini hapa, tukishamaliza kushikisha kwa chini hapa na huku upande wa pili pia itakuwa ni the same. Tukishamaliza hapo sasa, tutachukua ile yoke ambayo tayari tushaigundisha. Hii hapa yoke, umeona tulikata, kama nakumbuka, tukaweka na alama katikati. Kwa alama yetu ya katikati hii hapa. Katikati kwa katikati. Alafu tutachukua na ile yoke ya kugeuzia sasa, tutaweka kwa chini huko.
Kwa chini huku namna hiyo. Kwa hiyo tutaanza kushona hapa katikati ili isichengane. Tutaanza kushona katikati hapa.